Naam, tumefika ndani ya Vox Radio 95.0 ndani ya gatuzi la Tana River, maeneo ya Garsen, ambapo nimepata mpambanaji sehemu hizi. Tutataka kupiga naye longa longa za hapa na pale kuhusiana na mishe za uandishi wa habari na vile vile zile changamoto ambayo anaweza kuwa anapitia, na ikikumbukwa ya kuwa jana tulikuwa tunasherehekea uhuru wa uandishi wa habari dunia nzima. Kwa hiyo mjomba, ningependa ujitambulishe kwa faida ya watazamaji. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yoash Festus na pia najulikana kama Baba la Rumba. Nipo katika kikosi kizima cha Vox Radio ambalo linafanya kazi mtaa huu wa Tana River.
Ningependa kujua inakuwaje Vox Radio 95.0 FM.
Awali tulianza na Amani FM kwa sababu ya mwito kutokana na jinsi ambavyo kulikosekana amani upande huu wa Tana Delta, ambapo kulikuwa ni mapigano kati ya jamii mbili hasimu. Baadaye tulisonga kuitangaza amani, tukapata cheti kwamba kweli tumeitangaza amani. Kwa hivyo tukatoka kutoka Amani, ikabainika kwamba kuna Amani FM mahali nyingine katika Media Council of Kenya. Kwa hivyo tukabadilisha sasa ikawa ni Vox Radio. Vox Radio ni kama vile sauti. Kwa hivyo sasa hivi tunadili na sauti. Zile changamoto zote ambazo ziko katika eneo hili la Tana River kwa sasa ndio tunadili nazo. Tumeacha mambo ya amani, sasa tunaenda katika changamoto. Mwananchi aseme mwenyewe, hakuna barabara, hakuna matibabu, viongozi hawajukumiki kwa maslahi ya wananchi. Ndio sasa hivi tupo katika Vox Radio. Tunadili na sauti. Sema, mwananchi aseme mwenyewe yale matatizo, isiwe ni mimi nimesema kama mtangazaji.
Naam, aise, ningependa unihadisie mchango wa redio kuleta amani nchini na vile vile miongoni mwa jamii hasimu, jinsi umevyotaja hapo mwanzoni, inakuwaje?
Redio imekuwa chanzo kikubwa sana cha kuleta amani, kwa sababu kwa sasa tukiangalia hasa katika masuala haya ama mtaa huu ambao tunaishi Tana River, kumekuwa na rumors nyingi sana. Waweza kuwa watembea ukasikia mwingine amesema nimesikia mahali fulani kuna mtu ameuliwa, mahali fulani kumeshikwa jambazi, lakini baadaye atakaposikia redio, lile ambalo nimesikia kwa mtu na lile ambalo nimelisikia kwa redio liko tofauti. Kwa hivyo lile la redio linaaminika zaidi. Mtu akisema nimesikia kwa redio anaamini sana kuliko kusikia nimesikia kwa mtu fulani.
Naam, wewe kama mwandishi wa habari, kuna zile changamoto ambazo wewe umeshawaipitia, mtu kukukwaza ama kuna wale ambao wameshakuzuia usitekeleze majukumu yako. Ningependa tu tuhadisie kwa heshima yako, kuna zile changamoto ambazo umeshawahi kutana nazo na ni pembejeo zipi ambazo uliweka kuhakikisha kuwa umekabiliana na changamoto kama hizo?
Kwanza kwa mwandishi wa habari changamoto ni nyingi sana, ikizingatiwa kwamba sisi tumekuwa tukitetea sana wananchi, tumekuwa tukikosoa serikali, tumekuwa pia tukitetea serikali kwa masuala mengi sana. Sasa mwandishi wa habari anaonekana jamii kwamba yeye huwa hana matatizo. Hata ikifika mahali mtaani watu wakuwa wanaongea, ukifika mwandishi wa habari hata kama uko kazini unaonekana wewe utachukua masuala yale na ukayaleta katika kituo cha habari. Sasa kumekuwa na ile changamoto kubwa sana kwamba mwandishi wa habari anaonekana yeye hana matatizo, kwa sababu yeye ndo amekuwa kipaumbele kuyatangaza na kuyaweka bayana matatizo ya wananchi ama matatizo ya serikali. Na vile vile kuna zile changamoto ambazo unapata kwamba yani lolote utakalolisema ama utakalolifanya kwa jamii unaonekana wewe uko kimakosa. Sasa unakuwa zaidi ya polisi, unakuwa kila wakati unatenda mema, hata ukitenda makosa hakuna yule anaweza kusamehe, kwa sababu mwandishi wa habari yuko perfect always. Sasa mwandishi wa habari anakaa roho mkononi, asifanye makosa kabisa katika jamii.
Aise, unakumbuka jana tulikuwa tunaadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari dunia nzima. Sijui we kwa mtazamo wako unalichukuliaje swala kama hilo?
Mimi nalichukulia ni vyema sana, na hata sisi tulisherehekea, japokuwa sisi ni community radio tuko hapa, lakini uhuru wa vyombo vya habari ni una umuhimu wake, kwa maana kwa sasa utapata kwamba kukitokezea maafa ni lazima kwanza nifuate vitengo husika ndiposa niweze kupata habari halisi, habari ya ukweli, ndio ule mwananchi aweze kuisikia. Lakini utapata kwamba kuna zile changamoto ambazo kwa mara nyingine ukienda katika ofisi fulani unakosa kuelezwa ule ukweli wa jambo lile. Sasa inabidi mabloga wanaanza kuongea wao, kuweka kwa mtandao, lakini wewe kama mwandishi wa habari umekosa kupatiwa ule ukweli kwa sababu Ya lile jambo ambalo umekuwa ukilitafuta. Sasa ule uhuru wa wanahabari umekuwa changamoto sana katika taifa la sasa hivi.
Mjomba, katika zile harakati za kukunja jamvi, tukimaliza makala haya, ningependa kujua kwa mtazamo wako, unadhani tuna uhuru wa uandishi wa habari humu nchini na tumepiga hatua hadi wapi?
Mimi naweza kusema uhuru wa vyombo vya habari sasa hivi ulikuwepo, lakini unatishiwa ama unatishika kutoweka. Kwa maana kwa upande wa wanahabari hatua imepigwa kubwa sana, ukizingatia kwamba yale masuala ambayo kwa sasa taifa yanapitia, masuala ya maandamano, masuala ya pale mauaji ya pale Shakahola, utapata kwamba imefikia wakati sasa wanahabari wamebaki eti eti, hawapati ukweli ya mambo ambayo yanaendelea pale Shakahola. Ukija katika maandamano ambayo sasa hivi yako pia waandishi wa habari wamekosa kupata ule uhakika. Kwa hivyo ni kubambanya bambanya tu, mwanahabari achafuke kiatu ili apate angalau ya kumweleza mwananchi. Sasa kidogo uhuru wa wanahabari mimi naweza kusema kwamba umepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Huwa unajisije pale ambapo unasikia mwanahabari fulani amekwazwa ama amepigwa na kuumizwa ama kuharibiwa vifaa vyake pale ambapo anajaribu kutekeleza majukumu yake?
Kawaida ukilivaa ama ukivaa kile kiatu cha mwenzako unakuta anayefuata sasa ni wewe, kwa maana sasa hivi mwenzako alifanywa hivyo na wewe pia utafanywa hivyo, na ukizingatia kwamba endapo mwanahabari mwenzangu anaweza kufanywa hivyo, basi hakuna zaidi ambalo linaweza likajulikana na hakuna zaidi ambalo mwandishi wa habari anaweza akafanya, isipokuwa sasa ni woga kama wale nilivyokuambia kwamba uhuru sasa hivi unatoweka, kwa maana tutakapovaa magwanda ya kujikinga na marisasi, mabomu, hatuwezi vaa magwanda kujikinga na marungu. Sasa endapo mwanahabari mwenzangu ataharibiwa vifaa vyake, mimi huwa nasikia kuumia sana ndani ya roho, kwa sababu hii kazi tunaifanya kama passion, tunaifanya kuzingatia kwamba kuna yule ambaye amekaa na ngoja kusikia ama kujua ni lipi ambalo limetendeka katika nchi. Sasa mwenzangu anapoharibiwa kifaa chake huwa inauma sana na inaua moyo katika ili hii kazi ya uandishi wa habari.
Kuna wakati fulani umeshawahi kutekeleza majukumu yako kama mwandishi wa habari?
Nimeshazuiliwa mara nyingi sana.
Ikakuwaje mjomba?
Jinsi ambavyo ilikuwa ni kama awali nilivyokuambia kwamba baadaye kuna lile swala ambalo mimi nimetumwa ama nimekwenda kuhakikisha kwamba jambo lile fulani lazima mimi nilipate niliweke hewani, lakini kufika pale ikabidi mimi nimebaniwa na baadaye ikabidi lile jambo limepatikana kuchelewa. Kwa hivyo mimi liniuma, nimejiona kwamba siko katika nchi ambayo inastahili kuwa na waandishi wa habari.
Naam, boti limefika ufukweni mwa bahari. Sasa tukimalizia malizia, ujumbe wako kwa waandishi wa habari na vile vile serikali kwa ujumla kuhakikisha kuwa wanahabari wametekeleza majukumu yao na vile vile wamekuwa na uhuru wao, wakihakikisha kuwa mambo yako sawa, inakuwaje?
Serikali, wananchi kwanza wote waweze kupatiana ule ushirikiano kuhakikisha kwamba hata mwanahabari anapokwenda katika tukio, pengine gari lake limeharibika, pengine pikipiki yake imeharibika, ama hata yeye mwenyewe hajihisi vyema, ni wakati ambapo hata kama ni serikali, ni gari ya polisi, hakikishe kwamba imemsaidia mwanahabari yule, ama mwananchi imemsaidia mwanahabari yule kufika katika tukio lile, kuhakikisha kwamba lile tukio amelipata kwa hakika na limefikia mwananchi husika ama serikali, kuhakikisha kwamba inatatua changamoto hii.
Mjomba, nimeshukuru sana, umetema madini zaidi ya madini ndani ya Vox Radio 95.0 gatuzi la Tana River, maeneo ya Garsen. Asante sana, na ningependa kusema kuwa Mwenyezi Mungu akujalie siha njema.
Asante pia, na natakia wanahabari wote uhuru wao wa kufanya kazi na kuitenda kazi kwa moyo kwa ajili ya taifa na kwa ajili pia ya wananchi.
Inshallah.